Ni wengi wao pangine wa chakula. Mimi kwanza, Jirongo amekuwa rafiki wangu wa karibu sana, na hakuna kiongozi wowote wa Waluhya ambao Jirongo hajafikia kwa mambo ya Luhya Unity. Nilikuwa na nafasi ya kuwa kwa bunge na Mheshimiwa Jirongo mwaka wa 2007 kufika 2013, na kila mara alikuwa anatuita kuongea kwa umoja ya Waluhya. Alijaribu na ameenda akiendelea kujaribu, na kila wakati akikutana na mimi mambo ya Waluhya. Siku moja nikamuuliza, mimi ndio shida kwa sababu niko kwa chama ya ODM? Nikasema kama mimi ni shida, niko tayari kutoka kwa chama cha ODM kama deputy party leader wakati huo, tuje pamoja tuunde chama kimoja ambayo watu wetu wote wataingia hapo. Sasa hivi tuna Waluhya wawili watatu hivi ambao ni party leaders wa chama. Tuna Bwana Wamalwa Eugene DAP, Bwana Wetangula Ford Kenya, Mheshimiwa Musalia yeye ameingia huko. Hawa ndio party leaders, na Jirongo mwenyewe alikuwa party leaders. Nataka niseme mbele yenu, kama sisi ni shida, mimi niko tayari kutoka kwa chama cha ODM. Nataka niseme wazi hapa, tuungane pamoja, because I know Bwana Orengo anasema sitoki ODM, because I know if we come together we are a sleeping giant in this country. Na sitaki niende kwa mambo mengi kwa sababu watu wameongea hapa mambo ya Jirongo, yale amefanya, alifanyia kila mtu, hata mimi ametufanyia mambo mengi ambayo sitaki kuongea hapa. Lakini kitu ya muhimu, Bwana Jirongo amewacha familia yake, familia kubwa, and you have to have a large heart to maintain such a family. Tuangalie ile njia ya kusaidia hawa familia ya Bwana Jirongo. I'm happy wakati Bwana Fred Gumo, Mheshimiwa Fred Gumo alinipigia simu nimtafute rais, nikamtafuta, nikaandamana na yeye kwenda kwa familia kupika pole, na kule aliongea na familia na akakubali atasaidia hii familia. I was very happy kwa sababu zile shida ambazo Jirongo alikuwa nazo ni kubwa kabisa. And I want also to appreciate His Excellency the President that he has supported us in a big way in this particular funeral. Vile mnajua, Jirongo alikuwa na mizizi katika kaunti tatu: kaunti ya Vihiga, Kaunti ya Trans Nzoia na kaunti ya Kakamega. Hapa ndiye alizika wazazi wake hapa Kakamega, na hapa ndio pia anasikwa, kwa sababu sisi ndio wenyeji, sisi ndio tumefiwa katika hii kaunti yetu ya Kakamega. Na tuna shukrani kwa nyinyi wote kuja kuomboleza na sisi kifo ya ndugu yetu. Ningeomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, na ukifika huko salamia Michael Wamalwa Kijana, kwa sababu huyo ndiye alinileta kwa siasa. Mimi singeingia kwa siasa kama si Wamalwa Kijana. Mungu awabariki.
Asante sana Waziri Oparanya. Sasa namkaribisha Speaker of the National Assembly ndugu yetu Daktari Moses Masika Wetangula.
Wow. Thank you, thank you. Vamasika mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Nimekuja hapa kufariji familia ya rafiki yangu na mheshimu rais wetu mstaafu.